Hello watu wangu wa nguvu, mpo salama? Nimekuwa kwa muda si upload video, nimekuwa na mashinda, simu yangu imekuwa na shinda, bado iko na shinda. Nilikuwa nataka kuingia live nijibu watu, lakini sasa Mungu akinijalia kama itakuwa sawa by jioni naweza nikaingia live around saa 12 hapo kwa majaliwa, sijui niko 50-50. But kama itakuwa sawa nitawaelezea pale, nitaandika pale kwa community, kwa sababu watu wengi sana wanataka kujibiwa maswali sana sana kuhusu mtumba, hizi nguo za kamera. Watu wengi sana wamekuwa wakipiga simu saa zingine nashika, saa zingine simu yangu iko na shida, ndio maana nimetengeneza hii video kwa sababu watu wamekuwa wakiandika messages mingi sana. Wale wanahitaji nguo, kama unataka nguo za kuuza naweza nikakuchagulia. Kama unataka kuanza naweza nikakuchagulia umix nguo za watu wazima, za watoto, zote uweze kuanza pole pole. Kama unataka na bale nasi iko tofauti tofauti na bei yake. Ukiona zile jacket bei iko juu, kwa sababu nazo ni classic na zote hakuna reject hata moja. Ukitaka matrausa bei iko juu. Bado kila mbili iko na bei yake. Hata za watoto ziko na bei tofauti tofauti. Kwa hivyo kwa wale wanauliza sana sana about hizo nguo, ndio nimesema niwaelezee kidogo. Kama Mungu atanijalia nikiingia live nitaweza kujibu maswali zenu, kwa sababu mambo yakuwa rahisi kwangu, mambo imekuwa mingi, lakini niko salama, nashukuru Mungu kwa yote. Sijasahau kuambia kuna ile plot iko Gilgil. Mwenye hiyo plot ako na shida tena, niliwaambia siku nyingine hapo niliadvertise hiyo plot. Mama yake ni mgonjwa, anafaa kumpeleka hospitali, ndio maana anauza hiyo plot. Hiyo plot amejenga, ila haijamaliziwa kujengwa, lakini kuna zile nyumba zimemaliziwa. Iko na nyumba like sasa tukihesabu single rooms iko na nyumba 19. Na sasa ka nyumba kama 8 hivi zinaweza zikaingia, unaweza ukanunua na uanze kurentisha. Ziko double, sasa nimehesabu zote pamoja, ziko double. Kuna single rooms, kuna choo, kuna tanki la maji pale, kuna gate, kuna duka iko hapo, kuna bathroom, kuna choo, kuna place pahali penye wewe mwenyewe unaweza ukajenga nyumba yako. Ni pahali penye mimi mwenyewe nimeenda hivi nimejionea. Hapo Gilgil ukiingia tu kidogo kuna place unaweza ukajenga nyumba yako pahali penye yeye mwenyewe alikuwa amebakisha ndiye ajenge nyumba yake pale, lakini haikuwezekana kwa sababu mambo imekuwa mingi, ameuza kila kitu. Sasa hiyo plot ndio alikuwa anatarajia kama ingepata mtu wa kununua ashughulikie mama yake. Mama yake ako na shida ya figo, mnaelewa shida zingine inabidi uuze kwa sababu hauna otherwise, hakuna ile kitu yenye sometimes ugonjwa ikikuja imekuja. Saa zingine unaweza jipata pahali pabaya au kuwa umepanga. So yeye hiyo plot alikuwa amenunua, ametengeneza, amejenga nyumba zake za kurentisha. Place yenye alikuwa amebakisha ni pahali penye atajenga nyumba yake ya kuishi na familia yake. Lakini vile shida imempata bado anaiuza hiyo plot, anaiuza. Kila kitu ni yake, nilienda pale nika confirm. Kila kitu ni yake, title ni yake, everything, kila kitu ni yake. So kama kuna mtu angekuwa anahitaji plot pahali, hiyo iko hapo, analia sana. Kama kuna mtu anaweza akanunua, ni vizuri anaweza akamsaidia aweze kushughulikia mama yake aende hospitali. Alafu kuna pia plot zingine zenye ziko Juja bado nawaambia zimeendaenda, lakini zimebaki zingine. Hapa Juja wanauza 700 ya 50 by 100, ziko plot saa hii I think kama 10, zilikuwa 14. So kama unahitaji plot pia nimekuja kuwaelezea bado plot iko pale. Wale wanauliza maswali ya magari, magari siko, lakini gari lazima ukuwe na nusu ya hiyo pesa ndio upewe gari yenye unataka. Ukisikia gari ni 700 or 800,000, lazima ukuwe na 400,000. Hizo zingine ndio ulipe pole pole. Ukienda na 400, kama gari ni ya 700 unaenda na 350. Kama gari ni ya 600 unaenda na 300. Unapewa gari, unapewa kila kitu, unaenda kufanyia biashara. Kuna watu wa Uber, kuna watu wa taxi, kuna watu wa matatu. Unaweza taka kujipeleka Yani kusupply vitu zako na hauna namna. Unaweza enda pale uchukue gari lakini ulipe pole pole. The more unafanya biashara end month unalipa pole pole. By mwaka mmoja utajipata gari ushanunua ni yako na bado unafanya shughuli zako. Zile vitu mingi mnaona zikifanyika hapa, unaona watu wanaendelea, watu wanajenga, ni maloni. Ukingojea ati ukusanye hizo pesa mpaka zitoshe, sometimes inakuanga challenge kwa watu wengi sana. Especially hapa Kenya, kwa sababu mahitaji ni mingi. Uko na watoto, uko na majukumu mingi, family inakungojea. Yaani kila kitu inakungojea. So hata ukisave namna gani, unaweza ukasave miaka na miaka. Lakini unaweza kama hauna haraka, unaweza ukasave like you save mpaka itoshe, uende uchukue gari yako once. Kwa sababu wale pale kwa hii kampuni, hata ukinunua gari hawakupei na interest. Wakikwambia ni 800, hiyo ndio utalipa. Naambia watu wengine wanasema hiyo nayo hapana. Hawalipi na interest. Gari wanalipa bila interest yeyote. Akikwambia ni 700 ni hivyo. Ukienda na 350, hiyo 350 ndio mnapanga vile utailipa. Hivyo hakuna kulipa na interest kwa sababu umechukua sasa na loan ndio bei ikue juu. Hiyo nayo hapana. Wanalipa tu, unalipa tu kulingana na ile bei umeambiwa ndio unalipa nayo. Na hiyo ni watu wengi sana wamekuwa na maswali pale. Magari siko mingi aina zote. Na bado nashughulika. We kama unahitaji gari, namba yangu nawekanga pale kila siku. Nipigie simu. Yeyote yenye unahitaji, nitakusaidia kutafuta. Kampuni ni mingi zile zinauza gari. Na unajua pale kama unahitaji gari, lazima ukuwe na connection sometimes. Kwa sababu maybe mtu mwenye unajua pale anaweza akakutetea. Sometimes ukijipeleka labda hujui bei ya magari zingine ama tofauti ya magari, kuna zingine za gari ziko tofauti tofauti. So wewe kama unahitaji pia naweza nikakusaidia, nikupeleke pale ama nikupee direction uende pale kwa hiyo kampuni, uweze kupata gari yenye unahitaji. Ziko mingi sana, aina zote, aina zote. Na bei iko chini, hakuna kulipa na interest, hakuna kulipa na interest. Na nikiwaambia kitu nawaambianga ukweli, kweli kabisa, hakuna kulipa na interest. So kama unahitaji gari pia niambie, kama unahitaji plot, ziko mingi sana. Ziko mingi, kuna mashamba pia ziko Nakuru. Ziko mingi. So kama unahitaji pia unaweza ukaniambia, naweza nikakuconnect pale uweze kupata maybe shamba, plot, hizo mabale. Mwenye anataka kuanza biashara ya mtumba pia, nimewaambia tena mitumba ziko tofauti. Huwezi niambia bei ya socks na bei ya dresses na bei ya trouser na bei ya nguo za watoto itakuwa the same price, hapana. Kwa sababu wengine unamwambia ni hii maybe ni 17,000, maybe yenye ameulizia unamwambia ni 17,000. Akasema hapana, nimeona umeandika 15,000. Ukiona nimeandika 15,000 naandika according na ile mzigo unaona nikifungua hapo, ndio nakwambia bei yake. Yenye umeona nikifungua hiyo ndio nakwambia bei yake, ama yenye umeulizia ndio nakwambia bei yake. Bei ni tofauti tofauti. So pale kama kuna mtu anahitaji mtumba pia naweza nikakusaidia, nikuconnect at least uanze biashara yako na yani nguo smart, nguo classic, nguo zenye hazitakuangusha. Wengine nawaambia hey, sijui nini sijui nini, ah ah. Na wale wako na mambo mingi ni wenye wako serious. We kama uko serious na unataka kuanza biashara yako, niambie. Ukiniambia mimi nitakuconnect. Kuna mtu analetanga, kuna mtu ananileteanga zingine, wengine nimewatumia sana, wengi wamepokea mizigo zao. We kama unahitaji pia unaweza ukaniambia ndio tufanye biashara. Kama uko mbali, like sasa uko mbali unataka tu bale moja, ukipiga hii hesabu ya fare unaweza ukatumia like 3000 kukuja Nairobi na kurudi, na hiyo siku yenye umekuja your time, eh. Sometimes kama unahitaji unaweza ukatumiwa pahali penye uko. Mzigo yenye unahitaji unaweza ukatumiwa pahali penye uko, as long as uko Kenya. Hata wenye wako Tanzania tunatuma mizigo.
Hata wenye wako Uganda bado tunatuma. Hmm? So we kama uko pahali popote unataka mzigo yako na ikufikie na unaona ni ngumu kusafiri kukujia maybe bill moja, unaweza ukatumana. Pia itakufikia pahali penye uko. Kwa sababu sometimes maybe hauna time, maybe unaangalia fare, maybe unaona. As long as mzigo yako nayo, wacha niwaambie ukweli, lazima ulipie delivery. Kwa sababu hiyo si mzigo ati ni mbasa utaenda upeane 200 kufikia, hapana. Hiyo sometimes unapata maybe wana charge 400, 500. Italingana na mzigo. Unaelewa mbelu venye inatoshana. Si ka kitu kandogo ati utaenda upeane. Hmm? Lakini sidhani inaweza ikafikisha ngiri 1, iwezi ikafikisha thao moja. So kama unahitaji mzigo na inatoka nje ya Nairobi, hiyo nayo ni sure bet. Itakufikia but utakuwa umelipia. Kwa sababu sasa inauzwa na wholesale, hiyo bei yenye umepewa nayo, bei ya chini. Tena nani atakulipia tena? Hmm? Unaona vitu zingine lazima yani watu waelewane ndio muweze kuelewa vile mambo iko, kwa sababu watu wako na maswali sana, watu wako na maswali sana. Na ndio nataka Mungu akinijalia kama naweza ingia live nitajibu wengine, cause hata siwezi nikawajibu nyinyi wote. Yaani wapige simu direct nikiwajibu kwa sababu watu wamepiga simu sana. Hmm? Lakini vile nimewaambia ni simu yangu ndio imekuwa na shida na ndio maana unaona nimetulia hivyo. Si kupenda, ni vyenye mambo iko. Simu imenisumbua sana, ndio maana unaona hata hakuna kitu nimeupload. Lakini Mungu atanijalia kila kitu itakuwa tu sawa. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike na kuturn on your notification. In case nikiweka kitu ingine labda itakufikia. Labda unahitaji hiyo kitu. At least tukue pamoja. Asanteni sana.